Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So tuko hapa na Diamond Platnumz. Nimetoka kuletea story kwamba Zari Boss Lady bwana, siku ya jana aliweza kuposti video akiwa anasikiliza ngoma ya kwake Simba na ambao ni Mapozi by the way. Diamond Platnumz kawashirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody na kuipromote pale na kusema kwamba Mapozi brand new tune kutoka kwa Baba T featuring Mr Blue na Jay Melody. Anasema go and check it out. Hashtag Mapozi, ngoma nzuri na nini. So unajua tena kuipamba pale, na Diamond Platnumz akaja akasema anaitwa Mama T, mama Mzachema, anaitwa Mama T, mama Mzachema. So ni kama vile watu ambao watu wengi wametamani kwamba waweze kurudiana kwa jinsi ambavyo wanaonesha kupendana, kujaliana na nini na vitu kama hivyo. Zari ana promote ngoma za mwanaume wake wa zamani hivyo, au sio, mzazi mwenzake, ya kwa kuelewa umuhimu kwamba bwana akipata pesa watoto pia wamekula. Sasa hapa bwana Diamond Platnumz hakukomea tu kwenda kule kwa Zari the Boss Lady ku comment, bali pia amekuja hapa na kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuandika ujumbe. Ameposti by the way video ya Zari Boss Lady hiyo ambayo Zari aliweza kuiposti akiwa anasikiliza hiyo ngoma.
Kumbato ya josha tu
Unaona bwana, akiwa anasikiliza hii ngoma yuko vizuri kweli kweli.
for your love shakolea
Yuko katika vazi fulani la blue, anakuambia maex wenye hela zao waga hawachukiani kizembe.
ya mkeka kikiki.
Sasa Diamond Platnumz amepost hiyo video alafu nakuja kusema kwamba Mama T Zari the Boss Lady anakuambia, manake huyu ni Diamond sasa ameandika kwamba Mama T Zari the Boss Lady anakuambia penzi analolipata kwa Shakibu ni kilo 150. Diamond mnafiki sana bwana. Anasema kwamba Mama T Zari the Boss Lady anakuambia penzi analolipata kwa Shakibu manake sasa hivi yeye Diamond Platnumz kashanyosha mikono kwamba bwana hana mpango tena na Zari Boss Lady na anaheshimu kwamba bwana Zari yupo katika mahusiano na Shakibu. Ndio maana hapa ameweza kuandika kwamba Mama T Zari Boss Lady anakuambia penzi analolipata kwa Shakibu ni kilo 150, vile anapata raha vizabina zabina, mtamwambia nini? Diamond bana. Anasema kwamba vizabina zabina mtamwambia nini? The Boss Lady mzungu wa roho. Akaweka emoji ya Queen moto, kiatu cha mwanamke, gauni la blue. Anasema wimbo unaitwa Mapozi, linki ni mabayo. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo kwamba Mama T Zari Boss Lady anakuambia penzi analolipata kwa Shakibu ni kilo 150 na anapata raha kwelikweli. Vile anapata raha vizabina zabina mtamwambia nini? Manake vizabina zabina ndo akina nani hao? Si ndo yeye Diamond Platnumz. Okay, huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasemaje huyo? Anasema jamani, taratibu tusikanyagane kwenye comment. Malaika akaja kiki moja moto. Huyu akaja akasema kwamba da, huo ndo tofauti wa maex wenye pesa. Kwa wengine hapa ni mwendo wa kuombeana umezwe na mamba. Unaona bwana kwamba huo ndo utofauti wa maex wenye pesa. Huyu akaja akasema ila Mondi bwana kazidi na yeye kaa hata kumtagi anamtagi kabisa mme wa ex. Huyu akaja akasema kwamba ili tusikie alafu useme pa. Anasema then safari yako iishi hapo hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba vile inafaa kuwa, anaitwa Mulumwa, Mulamwa, anasema vile inafaa kuwa. Edo Kumwemba akaja akasema sema Mondi. Yakaja akasema huu mwaka unaweza ukaisha mwezi wa 6, maana hali ni mbaya sana. Yakaja akasema hii ngoma leo kuna jamaa kachanganya fresh kanisani. Yakaja akasema nimesoma caption vizuri lakini wambea wenzangu, kwamba mmesoma caption vizuri lakini wambea wenzangu.
Huyu akaja akasema kwamba hawajaona na hisi. Huyu akaja akasema tumeisoma bwana, tumeona neno roho. Yakaja akasema hivi mnawezaje au ndo hela? Yakaja akasema pia kwamba umepigaje hapo kwa the boss lady. Yakaja akasema ila mdomo wangu basi tutaongea. Ila mdogo wangu okay. Ni Albert Msando. Anasema kwamba ila mdogo wangu basi tutaongea. Yakaja akasema pia kwamba malizia tu kuwa umekiachaje chuma hiki aise. DJ Albia akaja akasema kwamba mzee internet kwamba mzee international sana. Yakaja akasema kwamba umekosea kuachana na Zari the Boss Lady. Unaenda kudeti na Karafuu brother. Yakaja akasema pia kwamba kwa nini Karafuu jamani? Kwa sababu kwamba we jamani mjinga sana. Kama mimi hatunaga kwamba we jamaa mjinga sana. Kama mimi tu hatunaga mioyo, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba kama unampenda Zari like hapa. Yakaja akasema pia kwamba Dulla Makabila na Haji Manara wao wanataka kutoana roho. Yakaja akasema kwamba mama wa watu anapigwa mande tu kudadek. Yakaja akasema kwamba Shakibu anachezewa tu. Yakaja akasema pia kwamba walisema mtalaka atongozwi. Yakaja akasema kwamba nahurumia Zuchu na Shakibu, anasema wako na kazi ngumu sana. Kwa sababu kwamba chokoza ex kidogo. Yakaja akasema mimi na Simba pekee ndo tumebaki wa roho hiyo. Kwa sababu kwamba darasa hulu hili kuna watu huwa wanachukia watu wakiachana. Sasa darasa hili hapa. Yakaja akasema nimekaa nimewaza nikaona niseme mwenyewe tu, wacha tuendelee kutafuta pesa. Yakaja akasema Monde ni fara sana to the maximum. Yakaja akasema huo ni mtego. Au yakaja akasema kumtagi mume mwenzio kunahitaji moyo sana. Au yakaja akasema kwamba ili mume Shakibu asihisi vibaya. Okay, so yes, Diamond Platnumz bwana, yeah, by the way kamtagi kabisa Shakibu. Kwa hiyo watu wanasema inahitaji moyo wa ujasiri. Kwa sababu kwamba mbona hii nimependa ila sifurahi sana. Anasema kwamba mngekuwa wote ningefurahi zaidi. Maana roho yangu natamani mngekuwa wote mtu na mke. Yakaja akasema mitungi ya shisha na vape. Okay. Yakaja akasema pia kwamba niliazima simu ya Zarina. Yakaja akasema mtoto wa Tandale roho safi. Yakaja akasema tutafuteni tu hela wazee. Yakaja akasema kuna cha kujifunza hapa. Yakaja akasema Mama Tifa ni mashine. Yakaja akasema Mama NJ leta clip usituangushe wa Kenya. Mama NJ leta clip usituangushe wa Kenya. Yakaja akasema hana vibe huyo, kasubaa mno. Yakaja akasema ni mpole, hana upole wowote. Anasema kwamba huyo ni nyoka in tall green grass. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha wetu mzungu bwana hapendi mambo ya show off. Okay.